Wako Roho Mtakatifu anene kwetu, atufundishe tukuelewe zaidi. Katika jina la Yesu tumeomba na hata na kuliamini. Amen.
Asante, tuweze kutulia. Ni wakati mwingine wa makaribisho ambao nitachukua nafasi hii ili kwanza niweze kukaribisha watoto wote ambao wamejiunga pamoja nasi, especially wale ambao si Waadventista. Najua tuko na watoto ambao si wa kanisa letu hapa, lakini wamejiunga pamoja nasi. Wanaweza simama tuwaone? Waweze kusimama wale ambao si hatushiriki pamoja na wao, lakini wametafuta muda wao, wamekuja tuweze kushiriki pamoja. Nione kwa mkono. Watoto msimame tuwaone. Asante, naona tuko wengi. Tunashukuru sana, mmekaribishwa sana katika kambi hili tuweze kujihisi tukiwa pamoja katika miguuni pa Yesu. Nitakuja hapa mbele niweze kukaribisha wenye watatuhudumia katika masaa haya. Mkono wangu wa kushoto.
Hello, children. Hello, children. How are you? Have a blessed Sabbath.
Thank you so much. Atatuongoza katika uimbaji kwa nyimbo. Mwenye anafuata hapo ni pastor wetu, Pastor Okemwa. Nitamwambia tu kwa saa hii aweze kuwave. Najua atakuwa na muda mwingi sana wa kuongea nanyi. Asante, you wave back. Thank you so much. Na mimi naitwa Benedict Mtua. Tuweze kuwa na usikifu mwema miguuni pa Yesu. Karibuni.
Bibles. Let's open the book of Deuteronomy, chapter 6, verse 5. If you're there, say amen. Deuteronomy chapter 6, verse 5. It reads, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, with all your strength." I repeat, Deuteronomy chapter 6, verse 5. It reads, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength." I'd like to welcome the choristers with song number 165.
Tamu kwa waamini, tazama nakuja upesi sana, uwe imara, hatari kubwa, ndugu usilale.
Sana ili tuweze kuweka kwa kibox hiki tunapoomba Mungu aweze kujibu sawasawa na mapenzi yake. Na Baba wetu uishie mahali pa juu mbinguni, tunakuja miguuni pako sisi kama watoto wadogo. Mungu, wakati mwingine hatujui kujiombea, lakini watoto hawa wamejitoa ili waweze kukutumikia wewe Mungu wetu wa mbinguni. Tunawakabidhi mikononi mwako kwa sababu ni viumbe vyako, ili kusudi lao katika kambi hili liweze kujibiwa sawasawa na mapenzi yako. Kuna watoto wamefika hapa wakiwa wajisikii vizuri. Tunatangaza uponyaji wa kipekee kwa watoto hawa, ili ukiwaguza miujiza hii iweze kufikia wengi, jina lako litatukuzwa na kuhimidiwa milele zote. Baba, kuna watoto wameandika maombi yao katika kisanduku hiki. Baba, hatujui wameandika nini, lakini tunajua kwamba wewe ambao unachunguza nyoyo za kila mmoja wetu utaenda uangalie maombi haya na uweze kujibu kila mmoja wetu sawasawa na mapenzi yako. Mtumishi wako atakapoenda kusimama, Pastor Okemwa, na muweka kwako, chochote atakuwa anazungumza yawe ni mapenzi yako yatokayo juu mbinguni. Neema yako iweze kutosha kila mmoja wetu katika ibada hii na iweze kukubalika machoni pako. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Asante.
Education simplified. Asante, nashukuru, nashukuru. Nyinyi ni watoto wazuri. Hakuna mtu atawekewa zero saa hii. Isipokuwa girls ndio wanawekewa zero. Eh? Sababu wanapiga kelele, si ndivyo? Ni girls ama ni boys? Sawa, wacha tuone mwenye atapata zero. Tuamini na tuombe. Wacha tuamini na tuombe. Thank you, Lord Jesus, because you have given us this opportunity for us to worship thee. As we are to learn from thee this afternoon, may you be with us, bless us all, for we pray this in Jesus' name. Amen. Tunasema kwamba loving God above every, loving God above what? Deuteronomy chapter 6 verse 5 inasema kwamba love God with all and with all and with all. Yes, hata nguvu zako zote simupende nani? Lakini tukapelekwa mahali ambapo tulifundishwa juu ya mtu mmoja aliyekuwa masikini. Aliyekuwa nani? Huyu masikini alitoka katika kitabu cha Matthew chapter 19 verse 16 to 30. Alikuwa masikini ama tajiri? Alikuwa gari si wawekewe zero. Wao ndio wanasema. Alikuwa nani? Alikuwa tajiri. Akaendea Yesu wakati mmoja, akamuuliza, nitafanya nini ndipo niweze kufika Nairobi? Alafu Yesu akamwambia kwa alimuuliza aje? Alimuuliza aje? Yes, akamuuliza what is the greatest commandment? Alafu akamwambia kwamba, Yesu akamwambia kwamba hiyo sio swali unaniuliza, shame on you. Alimwambia hivyo. Yesu akamwambia aje? Akamwambia hivi, the greatest commandment is what? Lakini kwanza huyu mtu tajiri aliona kwamba ako na kila kitu. Sasa akauliza njia ya kwenda mbinguni, atafanya nini ndiye afanye nini apate uzima wa milele? Yesu akamwambia kwamba, akaanza kumwambia afuate amri 10 za nani? Amri za Mungu ni ngapi? Ni 5 ama ni 15? Ziko ngapi? Ziko 10. Sasa huyo jamaa akaanza kunarate, akasema kwamba hiyo yote nimefanya nini? Nimefuata. Lakini Yesu akamwambia hivi, kuna kitu only one thing you do what? You miss.
Kuna only one thing you lack. Kuna kitu kimoja ambacho unafanya nini? Unakosa. Akupeleke kanisani uchemshie watu wakunywe. Ara? Ha? Sababu alimwambia nini? Alimwambia aje? Toto tuambie. Toto kuja utuambie. Toto kuja utuambie.
Do not murder.
Akamwambia do not murder. Akasema hiyo yote nimefanya nini? Nimekata watu vichwa, nimemaliza. Si namna hiyo? Akamwambia hiyo yote nimefanya nini? Nimefuata. Alafu kuna kitu Yesu alimwambia. Akamwambia only one thing you do what? You lack. Wakati Yesu alimwambia kwamba the greatest commandment is love God and love who? And love your neighbor. Alafu aliposema Yesu akamwambia kwamba sasa fanya hivi. Ni nini ile alimwambia? Sababu gari si ya wajibu waandikiwe zero hii. Ni boys. Kuja sasa utuambie. Boys waandikiwe zero. Ni zero ama ni 10? Sababu wanapiga kelele waongezewe zero ingine. Haya, sasa tuende kwa girls. Alimwambia afanye nini, my daughter?
Sell everything that you have and give.
Yes, sell everything you have and give them to the rich people. Give them to the poor people. Alafu huyo jamaa aliposikia hivyo akasema kwamba kuna shamba yangu iko Kitengela, akakimbia akauza eka 3, akatoka akaenda Namanga, akauza gari, sasa mngeniambia eti alimwambia nini? Akaenda akawa amekasirika kwa sababu alipenda mali yake kuliko kupenda nani? Kuliko kupenda nani? Sasa swali. Sasa ni nini? Sisi kama watoto ni vitu gani tumependa kuliko Mungu? Halo? Ni vitu gani tunapenda kuliko Mungu? Yes. Tunapenda chipo kuliko nani? Sikia. Sikia. Kuna mtu hapa anasema oh. Wacha nikuulize hivi. Si kuna watu wanapewa sadaka, halafu wanaenda wananunua chipo. Tunapenda chipo kuliko Mungu. Tunapenda chipo yes, tunapenda chipo kuliko Mungu. Sadaka ikuje kanisani, tunakataa. Tunaenda tunanunua switch. Tunaenda tununua chipo. Wengine hapa niseme ama nisiseme? Wacha tusikie vitu zingine tunapenda. Yes.
Toys.
Tunapenda toys, tunapenda gari zetu, ile kagari yetu, kagari ndogo. Hata hebu sikia nikwambie, niseme ama nisiseme? Mami akisema Junior, kuja tuombe. Ni gari yangu. Yaani hata gari utake kuweka kando. Kuna wengine hapa hata akikuja kanisani, baada ya kuweka Biblia kwa pai, anaweka ile doli. Tunasema small non speaking babies, anaweka wapi? Wengine gari ndiye anaweka wapi? Alafu ni nini ingine tunapenda? Niliona mkono pale. My daughter, Honorable Chief Justice. Yes, niliona mkono. Gari si hawasemi. Hawasemi, wawekewe zero. Kwa nini hawajasema bado? Haya. Yes. Tunapenda nini tena? Pesa. Jamani kanisani, njia nipe pesa popote huenda. Si hata Gen Z wanapenda pesa. Yes. Sasa sikia. Watoto wengi tunapenda pesa kuliko kumpenda nani? Yaani unapata kwamba mahali popote unalala unafikiria pesa. Mahali popote unafikiria pesa. Hutaki kufikiria juu ya Mungu, ni pesa ni nini?
Halafu ni nini ingine ile tunapenda? Yes. Oh, simu. Wacha niulize watu wakubwa, ni ukweli ama ni uongo? Si ni ukweli? Hata saa hii ukweli, niseme ama nisiseme? Wale wenye wamekaa pale nyuma, the little timers, hata wale naona ni simu tu wanacheza nayo, ni game, wengine ni kuscroll internet. Enyewe tumependa simu kuliko nani? Kuliko Mungu. Ingine ni hii, watoto tunapenda elimu, tunapenda education. Education si mbaya, education ni nzuri, lakini tumependa education sana kuliko nani? Niulize ama nisiulize? Ni watoto wangapi wanaenda shule siku ya Sabato hapa? Wangapi wanaenda shule siku ya Sabato? Genuinely speaking. Kwa nini mnaenda shule siku ya Sabato? Eh? Shule ya kanisa? Mnaenda shule siku ya Sabato, shule ya kanisa? Hapana. Hapana. Sasa unajua ni nini? Mtoto badala ya kusimamia Mungu wa kweli anasema kwa mimi nitaenda nitachelewa kusoma na nitaanguka mtihani. Alafu anawacha kupenda nani? Alafu eti nitaenda kuchapwa. Yaani anaweka mwalimu mbele kuliko nani? Kuliko Mungu. Wacha watoto wangu niwaambie, wengine hapa tunapenda chakula. Tunapenda nini? Yaani unapata kwamba wakati tumepewa chakula, we kazi yako yaani hutaki hata kuachia mwenzako. Wanapenda kukula, wanapenda kufanya nini? Wacha niwaambie, niseme ama nisiseme? Kuna familia moja ilikuwa na watoto watatu. Watoto wangapi? Mmoja alikuwa anaitwa Anita, mwingine alikuwa anaitwa Brian. Ni wangapi wanaitwa Anita hapa? Mwingine alikuwa anaitwa Brian ama Brayo. Mwingine yule mdogo alikuwa anaitwa Mary. Mary alikuwa ni wa mtoto wa miaka 4. Brayo alikuwa ni wa 7 years, class 2. Anita alikuwa ni wa 10 years, class 5. Hao watoto walikuwa wanaishi na mama yao, maana baba yao alikuwa anafanya kazi mbali. Alafu siku moja, siku hiyo nitakuja kuwamalizia siku ingine. Haya. Lakini gari si ndio wanapiga kelele leo. Sasa siku moja asubuhi mama yao akawaambia, watoto wangu, mimi nawapenda. Akawaambia leo mkikuja lunch nitawakuwa nimewatenga. Wangapi wanapenda keki? Wangapi wanapenda keki? Naona wengine wakimeza mate. Hiyo hadithi itakuja kuwamalizia sasa vile. Sasa wakati mamia ameomba, akina Brayo na akina Anita na akina Mary walikuwa sasa wameshikana mikono hivi. Hebu shika mikono, shika mwingine mkono. Haya, walikuwa wanakimbia keki, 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 keki. Wakivuka barabara ni keki, wakivuka barabara ni nini? Ni keki. Wakafika shule. Yaani walikuwa wanawaza, jamani, jamani, lunch itafika saa ngapi? Lunch itafika saa ngapi? Story itakuja kumalizia watoto wangu, itakuja kumaliza. Itakuja kumaliza siku ingine. Wakawasa, wakawasa. Ilipofika sasa lunch time kama saa hii. Sasa akina Brayo na Mary wao ni lower classes. Wao wanafunguliwa lunch wanaenda nyumbani. Anita na yeye maana ni hapa classes, wao wanakulia lunch shule. Sasa kuna ile wimbo wenye tulikuwa tunaimbiwa. Nasikia sauti, nasikia sauti ya badala Brayo kuimba sauti ya mama, wanaimba sauti ya keki, sauti ya keki. Sasa walipoachiliwa kukimbia nyumbani, Brayo, Mary, wakafika nyumbani. Walipofika wakapata mami amewatengenezea keki.
Haki wakaweka mifuko kando. Si unapofika nyumbani unaweka bagi yako kando. Hata wakana.